Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu, mwenye fikra zilizosalimika ni yule ambaye mwenye kuitenda nguvu nafsi yake ikafanya litakalomfaa yeye baada ya kuondoka katika uhai huu dhalili, uhai wa dunia tuliokuwa nao. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Mwenyezi Mungu anatuambia haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe tu za uhadazi, starehe tu za udanganyifu. Dunia ina mwisho wake, dunia ina hatima yake, lakini akhira haina hatima. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia walal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Dunia, ad-dunya huwa alfania, dunia moja katika sifa ya dunia ni kutoweka, itamalizika dunia. Na zama tulizokuwa nazo hizi, ndugu zangu Waislamu, ni zama za fitna, lakini ni zama za mwisho kabisa. Tupo mwishoni mwishoni kabisa kumalizika kwa dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake Isra wal Miraj, akiwa katika safari ya Isra masafa ya ardhini, anampita binti moja mzuri, ana kila kipambo ambacho unachokifahamu katika vipambo vya hapa duniani. Yule binti anasema, ya Muhammad undhurni as'aluka, Muhammad, hebu nitazame nikuulize. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchunga adabu, ana kiongozi wake wa safari, hawezi kufanya jambo lolote lile mpaka apate amri kwa kiongozi wake wa safari ambaye ni Jibril alaihi salatu wasalam. Hajamgeukia yule mwanamke, amefika mbele, bwana Mtume anamuuliza Jibril, man hadhihi ya Jibril? Huyu binti tuliompita ana sauti nyororo, anataka nimtazame, ni nani huyu? Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tilka dunya, tilka dunya, huyo mwanamke huyo, hiyo ndiyo dunia hiyo. Na lau ungelimjibu huyo mwanamke, lau ajabtaha la khatarati ummatuka ad-dunya min al-akhirah, lau ungelimjibu huyo mwanamke, ukamuitika huyo mwanamke, ukamgeukia huyo mwanamke, basi umma wako wangelifanya dunia ni bora kuliko akhira. Umma wako wangelichagua dunia ni bora kuliko akhira. Umma wako wangelibezi katika dunia kuliko watakavyobezi katika akhira. Mtume hajamgeukia yule mwanamke. Leo hii hebu tujiulize mimi na wewe, Ijumaa kama leo bado wewe ni Muislamu lakini umejisahau. Sembuse bwana Mtume angelimgeukia yule mwanamke, ingekuwa katika nini? Tungekuwa katika hali gani? Bila shaka tungekuwa katika dimbwi la matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Ndugu yangu Muislamu, jiandalie akhira yako. Fanya lolote lile ambalo unaloliona hili mimi, hata kama ni dogo kiasi gani, litanisaidia mimi baada ya uhai huu hapa duniani. Kwa sababu tukiondoka hapa, tumeondoka tukiwa sisi watupu wenyewe, vyote tutakuwa tumevitelekeza hapa. Ila yale mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotuambia katika hadithi yake, akatwambia idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa bih au waladin salihin yad'u lah. Mtume anatuambia idha mata ibnu adam, wewe mwana Adam, mwana Adamu anapokufa, inqata amaluhu illa min thalath, mambo yake yote yanakatika, miamala yake yote inakatika, shughuli zake zote zinakatika, kama alikuwa na mipango gani yote inakatika, illa min thalath. Mtume akavua mambo matatu. Haya mambo matatu ndiyo yatabaki na mtu huyu. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea, umejenga msikiti, umejenga madarisi, umejenga hospitali, umefanya jambo lolote ambalo ni endelevu, watu wakawa wanatumia kwa kile ambacho ulichokiweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili litabaki mpaka siku utakapofufuliwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mtume akasema au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmi yenye kutoa manufaa. Umefundisha Umesababisha ilmu ikafundishwa, umewawezesha wafundishaji wakafundisha, kwa sababu wewe ndio musababu, ndio sababu ya ile ilmu ikaenea. Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwambia ukiondoka katika hii dunia umekiacha hiki elimu yenye manufaa, basi unaletewa thawabu katika kaburi lako. Jambo la tatu akasema, au waladin salihin yad'u la, au kumwacha mtoto mwema. Waladin, limadha qala walad? Kwa nini Mtume amesema walad? Kwa nini asiseme ibnu? Ametamka tamko la waladi tena kwa nakira. Waladi ni mtoto yoyote yule, maadamu wewe umemwandaa huyo mtoto, hata kama sio wa kumzaa. Maanake angetamka ibn saleh, mtoto wa kumzaa aliyokuwa mema, na maana ni mtoto wako mwingine, hata kama angesimama kukuombea dua, ile dua isingekufika wewe. Lakini Mtume kwa sababu anafahamu ni mwana falsafa ya hali ya juu sana, akasema waladin. Waladi ni mtoto wa aina yote, hata kama sio wa kwako. Umemwekea mazingira mazuri, akasoma, akamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii umekufa, akanyanyua mikono, Allahumma ighfir lahu warhamhu, basi unafikiwa na thawabu katika kaburi lako. Haya ni mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallama katuashiria, haya ndiyo yanayobaki, lakini hayo mengine yote ukiondoka unayaacha katika hii dunia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, yatba'u almayita thalatha, ay thalathatu yatba'u almayita, mambo matatu yanamsindikiza maiti kuelekea katika nini? Katika mahala pake, katika kaburi lake. Kuna vitu vitatu vinakusindikiza wewe, utake usitake, utakapokufa tu utapata wasindikizaji watatu. Katika wasindikizaji hao watatu, kila moja na design yake ya usindikizaji kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafasiri hawa, akawaelezea hawa wasindikizaji wako utakapokufa ni akina nani? Akasema ahaluka, kwanza ahaluhu ni familia yake, jamaa zake, marafiki zake, ndugu zake, wa kwanza hawa. Wa maluhu, msindikizaji wa pili ni mali yake huyu maiti, huyu marehemu aliyokufa. Uliacha mali, basi nayo ni katika wasindikizaji wako. Wa amaluka, msindikizaji wa tatu ni amali zako ulizozifanya. In kana khairan fa khairun laka wa in kana sharran fa na'udhu billahi min dhalika fa sharrun laka. Sasa katika wasindikizaji hao wote watatu, familia yako, mali yako na amali zako, wasindikizaji wawili kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayarji'u ithnani, watarudi wasindikizaji wawili, watarudi njiani. Wayabqa wahidun, utabaki na msindikizaji moja, huyu ndio utaondoka naye, utabaki naye mpaka siku utakapofufuliwa. Wa kwanza atakayerudi ni nani katika hao wasindikizaji wako watatu? Maluka ama maluhu, mali yake ndiyo ya kwanza kurudi katika hao wasindikizaji watatu. Yaani unatolewa katika, unafika katika geti lako tu, ile mali yako inakwambia bwana, mimi hapa ndio mwisho wangu, mimi sina ujanja, sina hila zozote za kutoka hapa kuvuka mahala hapa, wewe nenda tu. Ndugu yangu, hebu kaa ufikirie, mali hii ndio inakusababisha wewe usile vizuri, inakusababisha wewe umsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, inakusababisha wewe usilale usingizi mzuri, inakusababisha wewe ukawa na mapresha usiku na mchana. Ni hii hii mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Mwenyezi Mungu anatuelezea mahaba yetu sisi wana Adam tunayapenda sana ni mali. Na angalia katika sehemu nyingi sana inapotajwa mali na watoto, basi mali ndo inatangulia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya innama amwalukum wa auladukum fitna la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kwanza inatajwa mali, mali ndo inatangulia. Kwa sababu gani? Tumepambiwa sisi mali, kuipenda mali. Mtu yuko tayari, muda wa swala umefika, lakini ana ahadi na jamaa ya kupiga pesa, anasema bado muda bwana, atakuja kuswali. Lakini mwenye